Ngoja wacha nikwambie kitu.
Ati sasa aha, naam.
Unajua corona ilinikosea sana.
Yes.
Nilikuwa napanga nitengeneze tu dina ya waliooana, especially wa siri ya ndoa, na niwaandae watu wakuje tufundishane, alafu tutimue dance.
Aha. Naam. Hey, hey. Yes. Aha. Sweetie, sweetie, sweetie.
Kila mtu adansi na wake.
Umwambie
Hey, hey.
Yeah. Lakini tumeanza, tutaona.
Aha. It is loading.
Kwanza hiyo uniwekee tu hiyo.
It is loading. Aha. Hiyo tu. Sweetie, sweetie, sweetie.
Hiyo ndio tutadance nayo.
Hiyo ndio, yani tukue tuchape mafundisho, tufanye vitu practically, alafu tukue na dina ya masuti, yani ile kitu hujawahi ona
Aha. Aha. Naam. Aha. Yaani mchungaji unasema vitu vinafanywa practically.
practically,
Kama ni kuhug una hug
yani
Unajua kuna mwanaume ako kwa ndoa hajai hagiwa.
na hata ajui inafanywa namna gani by the way.
hajawahi, hajawahi.
Aha.
Na hata wengine wajui kuhug.
Sasa sijui mchungaji hapo itabidi kiboko utakuwa nacho ama namna gani? Naam.
Nina seti tu kiwanja tu stage na iset.
Aha. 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 Kama hujui una copy from your friend, ah?
Sisi no, not your friend.
Mhm. Mhm.
We are teachers.
Hapo
Oh.
We will be able to demonstrate.
Aha.
ndio utapata mtu anaangalia mwenzake vile wanahagiana pale, ndio huyu pia anapata namna ya kuhagi mwenzake.
Aha. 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 Naam. Lakini najua pia mchungaji Lucy anasema namna gani? Anasema mchungaji Joy anasema yeye wao ni walimu.
We
Anasema now we want to set an example. Yes. Look at us.
will do the practical.
Nachangamkia pale. Naam.
In fact your practical ndio Mungu akipenda ndio tunaambia watu tafadhali simama na sisi kwa hii kipindi.
Ijeza. Aha. Aha. Aha.
Supporters, followers.
Aha.
Follow us.
Aha.
Tulikuwa tunapanga yani tukue tu tutafute mahali resort mzuri.
Naam.
Na watu
Hiyo si mambo ya kanisa sasa.
Si ya church.
Kwa madhabahu.
shida na chungaji tumehubiri holiness, holiness na tumesahau ndoa pia.
Aha. Aha. Naam. Aha. Aha.
It's our only institution anyway.
Is ni
Unajua mtu mwingine wanga anasema wawili wawili wanaopendana. Sasa ndio inafanyika hapo.
Hapo
Aha. Dakika zinakatika 41 ikaweze kutimu saa 6.
hiyo song.
Aha. Kali sana. Nakipenda kile, nakipenda kile mwana jigiji.
Mwana nyanya.
O mwana e Britania.
Mwana switi,
Mwana mbili.
O mwana e Shindu.
mwana tomato.
Beta wale ambao ni wawili na wameshikana kabisa kabisa, wamekuwa mwili mmoja na upendo ukaonekana.
Amen.
Mchungaji karibu.
Asante sana. Nataka nilete pia jambo lingine ambalo Mungu amekusudia katika ndoa. Mungu alikusudia tusikuwe na talaka katika ndoa. God purposed that there should be no divorce in marriage. Dunia ambayo tunaishi saa hii, watu wamewacha nini? Wamewacha kanuni zake Mungu, wanajifanyia mambo yao wenyewe. Kumbuka tukianza kipindi zake tulisema ndoa tusifanye vile sisi tunajua, tufanye vile Mungu anatuambia tufanye.
Yes.
Na katika ulimwengu tunaishi saa hii, watu hawafanyi vile Mungu alisema.
Naam.
No wonder mtu anasema ndoa si kitu, hata wenye wako ndani sioni. But ndoa ni kitu ambacho Mungu mwenyewe aliweka na akakianzisha.
Naam.
So Mungu akakusudia unapoingia katika ndoa, juu ya kwamba hataki talaka.
Naam.
Na mara nyingi tumekuwa na talaka nyingi. Unajua mtu unaweza kuwa kwa ndoa na umetalakiwa tayari. Na uko tu kwa ndoa.
Uko tu ndani. Lakini ushakuwa divorced.
Umeshakuwa divorced.
Aha.
Hiyo state inaitwa divorce before divorce.
Divorce before? Aha, niko ndani lakini aha.
Divorce before divorce. Mmetalikiana.
Umetalakiwa kabla ya
Lakini
Mmetalakiwa.
kutalakiwa.
hiyo ni hatari, hiyo ni hatari.
Mapishi tofauti, kitanda tofauti,
Aha.
Tofauti.
Aha.
milango tofauti, wewe unatokea wa mbele, mwingine anatokea wa nyuma,
Tofauti.
Aha.
kila mtu na geti yake.
Aha.
Na ni ukweli.
Na nisipate umepita geti yangu.
Aha. Na kuna na kuongeleshana labda pia ni ngumu.
Geti.
Aha.
Sasa hapo mna
Mtaongeleshana aje na sasa hakuna mmoja.
Aha.
Mlango ni yako,
Aha.
ni yako,
geti.
Hiyo ni hatari bwana.
Na funguo.
but the same house.
Mhm.
The same house.
Na funguo mmebadilishana vifunguo. Wewe na funguo zako na zake.
Naam.
Yes.
So already you are in marriage lakini you are divorced.
Yeah.
Kuna wale wengine labda wameenda kotini na kuna wale wengine tu wali walk away.
Mhm. Mhm.
So lazima ujue kwamba Mungu anachukia talaka.
Mhm.
Na katika Malaki 2:11 tuone vile Biblia inasema. Malaki 2:11.
Malaki.
2:11.
Biblia inasema 11. Yuda ametenda kwa hiana na chukizo limetendeka katika Israeli na katika Yerusalemu. Maana Yuda ameunajisi utakatifu wa Bwana aupendao, naye amemuoa binti ya Mungu mgeni. Bwana atamtenga mtu atendaye hayo, yeye aliye macho na yeye ajibuye atamtenga na hema za Yakobo, pia atamtenga yeye amtoleaye Bwana wa majeshi dhabihu. Niendelee?
Endelea.
Tena mnatenda haya nayo.
Ruka mstari wa 16.
16 Biblia inasema, maana mimi nachukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli, naye aifunikizaye nguo yake kwa udhalimu namchukia, asema Bwana wa majeshi. Basi jihadhari roho zenu, msije mkatenda kwa hiana.
Kizungu kinasema, I hate divorce, says the Lord God of Israel, and I hate a man's covering himself with violence as well as with his garment, says the Lord Almighty. So guard yourself in your spirit and do not break faith. Mungu anasema anachukia talaka.
Mhm.
So, wakati uko katika ndoa, mumeoana, mumeheshimu ndoa, mnafanya kazi kwa umoja, kusikue na talaka.
Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Kusikue hata na mtu ambaye atatamani kutalaki mwingine, atatamani kuacha hiyo ndoa.
Mhm. Mhm.
Na siku hizi vile tulikuwa tunasema watu wanaingia katika ndoa apime.
Mhm.
Mungu hataki uingie kwa ndoa upime, maana ukipima na upate haiendi vile unataka, si utatoka.
Mhm. Naam. Mhm.
And God hates divorce.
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 Hataki talaka.
Mhm.
Kwa hivyo kusudi la Mungu kubwa ni ya kwamba tusikue na talaka katika ndoa.
Naam.
So lazima wanandoa tujichunge, na wale ambao hawajaingia, usikuwe unakusudia uingie ujaribu alafu kikiumana utoke.
Naam.
Hapana,
Mhm.
Ndio maana usikuwe na haraka kuingia.
Naam.
kuingia.
Mhm.
Hivyo ndio tuna advise vijana, usikuwe na haraka kuingia, usishurutishwe kuingia, usilazimishwe
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuingia.
kuingia. Maana ukishaingia hakuna reverse gear.
Mhm. Naam.
Na hata ukireverse, tulisema mambo ya consequences.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Naam.
Unaweza kusema sintaacha tu Brayo.
Mhm. Nitaacha tu Burayo ndo wachana na yeye.
Kevo. Kevo, Kevo ananingoja.
Aha, naam. Mhm.
But hiyo kuacha Brayo, you got into a
Mhm.
A covenant, yeah.
covenant with Brayo.
Mhm.
Na
Mhm.
You are now breaking,
mukasili.
You are breaking that covenant.
getting into another with the Kevo.
Covenant. Aha.
The consequences are there.
Aha, naam.
So usiingie kwa ndoa ukijiambia akinisumbua sintatoka.
Mhm. Naam. Mhm.
Mwanaume hawezi niletea.
Mhm.
Mwanaume lazima akuletee kwa sababu nikupeleka kwa ndoa.
Mhm. Naam.
Kicheza na mkaacha.
Lazima, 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 lazima.
Mwanaume hawezi niletea, kukuletea lazima atakuletea kwa
Aha.
Yeah.
sababu hiyo ndio ilikupeleka kwa ndoa, uletewe.
Aha. Aha.
Mambo ya kusema mwanaume hawezi niletea.
Ati huyu hawezi nibebea.
Nibebe, kukubebea mpaka akubebee.
Huyu hawezi nibebea mimi. Lazima akubebee wewe.
Sipangwingwi, ndoa ni kupangwa.
Utapangwa na nini?
Wacha tuambie young people out there, ndoa ni kupangwa.
Aha. Aha. Ndoa ni kupangwa.
Kama hauko tayari kupangwa, usidhubutu.
Aha. Aha.
Hiyo msemo si ya ndoa by the way.
Aha.
Hiyo ni ya siasa.
Na Mungu.
Aha.
Mi sipangwi.
Aha. Ati mimi sipangwingwi.
Sipangwi.
Ni siasa.
Ah, nani?
Like, mahali
Kwa ndoa.
Aha.
popote pale lazima upangwe.
Aha.
Ikuwe ni mahali unafanya kazi utapangwa.
Aha. Naam.
Utapangwa.
Ikuwe kanisani wachungaji tuko tutakupanga.
Utapangwa. Aha.
Mm.
Ukikuja kwa ndoa lazima upangwe.
Aha. Lazima upangwe.
Na mbele ya Mungu ningependa kuongeza kwamba mbele ya Mungu ndoa ni kama simiti, uongeze na mchanga, Changarawe yani, alafu uongeze na kokoto na uongeze maji na ukoroge vizuri, hiyo mixture ishikane vizuri.
Mhm. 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 Weka yote pamoja. Inashika, wacha ikauke.
Mbele ya Mungu ndoa ni kama concrete.
Aha. Aha.
Hiyo mixture ukiongeza vizuri na uachilie kwa muda fulani inashikana kabisa na hata utapasua na tindo.
Aha. Aha. Ni ngumu.
Sijui utapasua na baruti ama nini. Sasa inafaa ikae hivyo milele na milele.
Aha. Aha.
Mungu ndiye ataitenganisha na kitu inaitwa kifo.
Kifo, yeah.
Aha. Naam.
Na kama atatokea mmoja ambaye atatenganisha hawa wawili, basi atalaaniwa katika jina la Yesu.
Yeye ni kifo.
Naam.
Huyo mtu ni kifo.
Yeah.
Aha.
Yes.
In fact katika Mathayo 19:6 Biblia inaongea kuhusu hiyo 19:6. Biblia inaongea kuhusu yule ambaye atatenga 6, yeah.
Matthew 19:6. The Bible says, hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe.
Mhm. Mhm.
Aliyewaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe.
Naam. Mhm.
Na unajua wewe kama mke unaweza kuwa mwanadamu, wewe kama mume unaweza kuwa mwanadamu.
Mhm. Unaweza kuwa kwa ndoa yako mwenyewe.
Unaona? Kwa ndoa yako mwenyewe na unaitenganisha.
Aha. Naam.
Na Mungu anasema usiitenganishe, maana kuna ghadhabu yake Mungu unapotenganisha ndoa.
Aha. Naam. Mm. Mhm.
Na wewe mama, wewe baba, usitenganishe ndoa ya watoto, kwa sababu ni Mungu ndiye amefanya nini?
Naam. Mhm. Ameunganisha.
Ameunganisha.
Aha.
Kwa hivyo tukue waangalifu, maana ye anayechukia laana aliyeunganisha atakuachilia ghadhabu.
Naam. Mhm. Naam.
Kuna watu waliamua kutoka kwa ndoa na akasema mimi nitaoleka, mpaka wa leo hajawahi settle na mtu.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Baada aha.
Yaani aliona huyu kuna better ones.
Aha.
Huyu Zack tutahangaishana na Zack mpaka lini?
Waache waache huyu jamaa akae hapo, wache ashinde hapo.
Shida hapo.
Naam.
Unapasua miaka 10, 20 down the line.
Aha. Aha. Aha.
Unapatanga tu Kevo anakucheza, anaenda.
Aha. Burayo.
Anakuacha.
Brayo plays you around Stano.
Mwingine anaitwanga Rico anakuja anaendanga hivyo, wanaenda tu wakiendanga hivyo.
Kwa Kiluhya tunasema anaenda anajigonga gonga miguu tu akiendeleanga, anajigonga gonga tu apate mahali ya
Aha. Aha. Naam.
So utapata tu
kusettle.
Aha.
uliacha ndoa na sasa wewe huko tu.
Aha. Naam.
By the way, hiyo process ya kumove, ukianza tu kusonga, utasonga.
Naam. Mhm.
Utasonga my friend.
Mhm.
Yaani ukianza tu kusonga
Utaenda ukiendanga hivyo.
Na
utasonga.
Aha.
Mungu atarefusha hiyo mwendo.
Unapelekwa Mombasa, unawachwa huko.
Aha. Aha.
Na Mungu anarefusha hiyo mwendo ya kusonga.
Niliona mwingine
Unasonga unaendelea.
Naam.
alipelekwa Nairobi na akifika Nairobi akawacha kwa nyumba.
Aha. Akaachwa Nairobi.
Kwa mataa.
Na jamaa kaondokea.
Na jamaa
Unajua Nairobi kama mtu anaishi inaitwaje
Aha. Aha.
Huruma.
Mukuru kwa Njenga.
Aha.
Hiyo nyumba unajua kitu iko ndani ni stove.
Na kablanketi kamoja.
Na mattress inchi 2.
Na unajua ni sofa iko na tambi mbili pekee.
Na kablanketi.
Zile zingine
So akichoka na wewe Mukuru kwa Njenga, hiyo stove na mattress.
Anakuachia.
Niliambiwa kuna mahali mattress zinauzwa zile mzee.
anakuachanga na hiyo hivyo.
Anaenda Kawangware 46 ama ni 56, anatafuta ingine kama hiyo.
Aha. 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 Aha.
So ulienda Nairobi, hata ukuambia wazazi umepata mtu, wewe ulienda tu, watu wajui uko wapi.
Aha. Aha.
Now you are in Nairobi, umeacha kwa nyumba rent ya wenyewe amekuachia, hauna food, hauna nini.
Mhm. Aha. Aha. Aha.
Sijui hata alifanyaje ndiye akapata fare akarudi nyumbani.
Aha.
Na alikuwa ameacha ndoa.
Aha. Umetoka kwa ndoa, umefata Burayo, Burayo amekufrustrate.
Yaani kwa sababu ati
Anakupeleka na hii.
Bidii.
Zaka anakuambia tukae tu hapa home tulime mboga.
Nenda naye. Aha. Aha. Aha.
Unaniambia mimi ni mtu wa capital my friend.
Niambia ni mtu wa majuu bwana, naenda.
Jiji.
Aha, jiji.
Niangalie vizuri.
Aha.
Jiji kuu.
Kufika huko.
Mhm.
Alafu saa ile nawacha huyo nyumbani, anaenda kwa vishindo.
Mhm. Aha.
Anamtumia huyu messages mingi.
Aha. Eh.
Hutawahi, hutaniona, hutafanya nini?
Wewe uko na nini bwana? Uko na nini?
Alafu kule aendako, huyu naye itafika pahali atazuia huko, atafunga hiyo njia.
Aha. Aha.
Sasa inabidi sasa anaanza kuangalia kule penye alitoka tena.
Aha. Anaanza
Na ukiangalia nyuma na Zaka alijisort.
Mimi nilishajipanga bwana.
Zaka.
Maisha inaendelea.
Life inaendelea bwana.
Amen.
Tayari nasonga mbele.
Yes. Ndio.
Ningependa nilete point hii alafu tuone vile msimu zinaenda.
Mhm. Naam. Labda tukaweze kuzidi kupokea kibao hiki kwa muda tu mchache, kisha mchungaji atupe ile pointi nyingine, kisha utakuwa unasemezana nasi.
Yeah. Sweetie.